Kocha mkuu wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars Salumu Mayanga ametaja kikosi cha wachezaji 21 kitakachocheza dhidi ya Botswana katika mechi ya kimataifa ya kirafiki hapo Septemba 2 mwaka huu jijini Dar es Salaam.
Katika kikosi hicho kocha Mayanga amewaita nyota kadhaa wa kigeni wakiwemo maingizo mapya kama Hamis Abdallah anayecheza soka la kulipwa nchini Kenya, ambaye ataungana na wachezaji wengine wanaosakata kandanda la kulipwa nje ya nchi kama Abdi Banda anayecheza Baroka ya Afrika Kusini, Mbwana Samatta anayecheza KRC Genk ya Ubelgiji ambaye pia ni nahodha wa Stars, Simon Msuva anayecheza Misri pamoja na Farid Musa anayecheza soka nchini Hispania katika klabu ya Tenerife. Akizungumza wakati wa kutaja kikosi hicho, Mayanga amesema kuwa naamini mchezo huo ni moja ya kipimo bora kwa kuwa timu hiyo ilipokutana katika michuano ya COSAFA ilitoa ushindani mkubwa licha ya kuwafunga Botswana katika mchezo huo.
Mechi itachezwa kwenye uwanja wa Uhuru kama msemaji alivyozungumza, na baada ya mechi tarehe 3 asubuhi kambi itaahirishwa mpaka wakati mwingine. Tunategemea mwezi wa 11 pia kuna wiki ya FIFA, tunategemea pia kucheza mechi takribani mbili, lakini tutatoa taarifa kama tutazicheza nyumbani ama tutatoka nje, lakini tunategemea mwezi wa 11, mwezi wa 10 pia tucheze mechi za kirafiki kwenye ile wiki ya FIFA.
Naye afisa habari wa shirikisho la kandanda nchini TFF Alfred Lucas amesema kufuatia mchezo huo, ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara itabadilika kidogo kwa ajili ya mchezo huo ambao unatambuliwa vyema na shirikisho la kandanda duniani FIFA.
Tano hapo tumepambana, ndio mwalimu yeye mapendekezo yake tuwe na mechi mbili, lakini imetokea ndio tumekuwa na mchezo mmoja. Huo uliojitokeza hatujaulazia damu, na ndio maana tunaamua kuucheza na kikosi ndicho alichokitangaza. Kwa hiyo changes zitakuwepo, niwathibitishie tu Watanzania hilo, isije baadaye hapo ukawa na mjadala mwingine.
Rajab Chwaya, Channel 10.